Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.
Habari zenu Watanzania wenzangu, wananiita Abi Mastory hapa. Hii ni simulizi yako ambayo inaitwa Penzi la Mpiga Picha, ni sehemu ya 5 ndo tunaelekea. Kama unakumbuka pale tulipoishia kwamba inaonekana Noela pikipiki imemgonga. Imemgonga mguu kwa bahati mbaya ama ni nzuri. Ndipo pale tulipoishia na Noela tayari kashakabidhiwa hela. Kwa wewe ambaye unanisikiliza, usikose sehemu ya kwanza naye vile vile kuipitia ama kusikiliza paka hapa tulipofikia. Hii ni sehemu ya 5. Basi Noela baada ya kugongwa, kwa bahati nzuri kwamba ilikuwa ile pikipiki haijamgusa wala kumuumiza kihivyo, ila tu alionekana amegongwa. Noela akafika paka kituoni Mwenge, akajiuliza, mimi nimepewa hela zote hizi na sina chumba wala sehemu ya kuishi, nitafanyeje? Kiukweli alifika paka maeneo fulani ambapo wanapaita Kona Bar ama sehemu fulani ambapo wanapaita Afrika sana, na akamtafuta dalali, akafanikiwa kumpata dalali mmoja akiwa anaitwa Ngosha, na akamtafutia chumba, na Noela alihitaji siku hiyo hiyo ahamie pale. Kiukweli aliomba alipe hela miezi 3 na akafanikiwa hiyo, na akamlipa dalali, na akaenda kuchukua godoro lake moja akaweka mule ndani, na akaanza maisha, na akatafuta madumu, na akaanza kuuza biashara zake za pipi na sigara Mwenge. Kiukweli alipitia maisha magumu sana Noela, na alianza kuuza mahitaji yake hiyo ama biashara yake hiyo. Siku moja yuko pale, ghafla alishangaa tena gari ile ile ya Mark II, ina maana ni mtu ambaye anamfahamu, na akamwambia Noela, kumbe unafanya biashara hapa? Akamwambia ndio. Sasa kwa nini Noela hujanipigia simu siku zote? Naomba Noela leo hii nije nikuchukue baadaye twende nyumbani. Noela alikuwa hana shaka naye kwa vile tayari anamjua na kashajenga naye urafiki, na akamchukua akampeleka paka nyumbani kwake mida ya jioni. Kiukweli kipindi Noela yuko mule ndani alishangaa kuona kuna mapanga, mavisu yana damu mule ndani ya ile gari. Kiukweli ni jambo ambalo la kusikitisha sana. Noela alikuwa anajiuliza hivi vitu ni vya nini? Lakini kitu kibaya zaidi kwamba yule mtu alimwambia Noela kwamba hivi ni vitu tu ambavyo mimi nafanya biashara ya kuchinja chinja nguruwe, kwa hiyo wala usishtuke na wala usiwe na wasiwasi. Kiukweli ndugu yangu ambaye ninakusimulia, hata mimi naisimulia hadithi hii kidogo kinanijia lakini ama umashaka au nywele zangu sasa zinaanza kusisimuka kwa simulizi hii. Na ukumbuke tuko katika ukurasa wa 5 katika simulizi ambaye aliandika Mwakafesia, ambaye naisema Penzi la Mpiga Picha. Kumbuka bado tunasoma kitabu. Basi Noela paka akafanikiwa kufika Mbezi. Baada ya kufika Mbezi katika nyumba ya huyu mtu ambaye aliojenga, kumbuka bado hatujamfahamu jina lake anaitwa nani. Alivyofika pale alikaribishwa vizuri tu bila wasi wowote na akaingia ndani, na Noela alifanikiwa kuingia. Baada ya kuingia ndani, yule mzee ama yule kijana alihitaji kufanya naye mapenzi, lakini yeye alijitambulisha kwa jina, mimi naitwa Mzee Milanzi, karibu sana ndani na hapa ndio kwangu. Na Noela naye akasema, mimi naitwa Noela. Kiukweli Noela macho yake yanavutia sana. Hata kama ni wewe unaweza ukapata hata kishawishi cha kumpenda Noela. Sasa kipindi ambacho yuko pale ndani, yule mzee Milanzi alienda akakoga. Baada ya kumaliza kukoga akawa anamforce Noela ili afanye naye mapenzi. Na Noela akamwambia, kama unataka kufanya mapenzi na mimi, kinga iko wapi? Nahitaji kuona salama hapa ndani. Basi mzee Milanzi akamwambia, hebu tafuta hapo kwenye drawer kwanza hii ya kitanda. Basi kiukweli alienda kutafuta salama katika kitanda, katika drawer zile za kitanda. Kipindi anatafuta tafuta mule ndani, aliona kitu kama unga hivi ambao hule aliyokuwepo anavuta Edo kule. Kiukweli inasikitisha sana.
Kipindi ambacho yeye anatafuta hivyo, bahati mbaya alipofungua drawer ya pili alifanikiwa tena kuiona bastora ama bunduki. Noela aliingia hofu sana kwamba humu ndani nilipoingia ni sehemu gani, ni kwa wadui ama ni mtu baki ama huyo mtu ni jambazi ama ni mtu aina gani? Noela hata hamu ya kukaa na yule mzee sasa ilimwisha. Baada ya kutafuta salama ilikosekana. Yule mzee alimwita akamwambia, ngoja kwanza nitafute mimi. Baada ya kutafuta, bahati mbaya hama nzuri, yule mzee Milanzi akaiona bunduki yake ambayo alikuwa anaitafuta muda mrefu, akaishika na akamwonyeshea Noela. Noela, mimi leo nakuua humu ndani, nataka nikutoe kafara. Noela alilia sana kwamba mimi kwa nini unatoa kafara na kwa nini unanifanyia hivi? Ama hela yako hii ulionipa ndio nakupo hivi, ama inakuwa mateso. Maneno yote hayo aliongea Noela. Kwa wewe ambaye unanisikiliza, usikose sehemu ya 6, Penzi la Mpiga Picha. Na mimi msimulizi wako ananiita Abi Mastory. Kaa hapo hapo ulipo uendeleze sehemu ya 6.